Kutoka nchini Kenya, Msasa Online imefanikiwa kunyaka hizi taarifa ambazo zimeripotiwa na tovuti kubwa nchini humo The Star pamoja na The Standard juu ya uwepo wa timbwili na kutokuelewana ndani ya ndoa ya msanii wa Bongo Flava Alikiba kutoka nchini Tanzania pamoja na mkewe Amina wa nchini Kenya, kiasi cha kupelekea mke huyo kuamua kudai talaka. Sasa kwa mjibu wa moja ya tovuti hizo ni kwamba imedai kuwa imenasa nyaraka za mahakama ambazo zinaonyesha kuwa mke wa Alikiba alifungua shauri la kudai talaka likiwa na malalamiko ya kuwa amekosa huduma na mahitaji ya msingi ndani ya ndoa yake yeye pamoja na Alikiba, kwani msanii huyo ameitelekeza familia yake, ambapo sasa Kiba amepewa siku 15 kujibu kesi hiyo. Ndani ya malalamiko hayo, Amina amefunguka kuwa vitendo mbalimbali kama usaliti, kutukanwa na pia kero kutoka kwa ndugu wa mumewe ambao alikuwa akiishi nao huko jijini Dar es Salaam imepelekea yeye aamue kudai talaka, ambapo anasema vimbwanga hivyo vilianza miezi 6 tu baada ya ndoa yao. Taarifa zinaeleza zaidi kuwa mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya imempa Alikiba siku 15 kufika, na endapo hatofika basi hukumu itatolewa bila ya yeye kuwepo. Aidha, taarifa zinasema kuwa hali iliyochangia zaidi mwanamama huyo kuchukua maamuzi ya kutaka ndoa yake na Alikiba ivunjwe ni kutopewa mazingira mazuri alipokuwa akiishi ukweni Dar es Salaam na pia kupuuzwa sana na Alikiba. Anasema hakuonyeshwa vitendo vya usaliti kwa msanii huyo kuwa na wanawake wengine imepelekea yeye aamue kuchukua maamuzi ya kudai talaka. Amina anakwenda mbali zaidi, anasema hata alipojifungua mtoto wao wa kwanza, baadhi ya mahitaji muhimu kama vile chakula alikuwa hayapati vile inavyopaswa. Amina anasema amechoshwa na ndoa hiyo na sasa anataka kila mtu aendelee na maisha yake, na kutokana na hilo ameombwa alipwe kiasi cha shilingi 200,000 za Kenya ambazo ni sawa na shilingi milioni 4 za Kitanzania katika kila mwezi, kama sehemu ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata mahitaji salama, lakini pia wanapata malezi yaliyo sahihi. Licha ya haya kuibuka kwa uwazi zaidi kipindi hiki, lakini tayari viashiria vilianza kuonekana siku za nyuma ya kwamba ndoa hii huenda imeingia doa, licha ya Alikiba kukanusha mara kadhaa kila anapofanyiwa mahojiano na kusema kuwa wapo sawa. Ikumbuke kuwa Alikiba alifunga ndoa na Bi Amina ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 2019, ambapo wawili hawa wamejaliwa kupata watoto wawili. Lakini sasa mambo sio mambo. Msasa Online inaendelea kufuatilia zaidi taarifa hizi na kuhakikisha kwamba inaendelea kukujuza yale yote yaliyotokea. Kikubwa hakikisha una subscribe, lakini pia unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ili tu utakapoweka taarifa yoyote usiweze kupitwa. Kwa sasa salia na hili kwanza. Tunaendelea kuchimba na kuchimbua huku na kule kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa nyingi zaidi. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Subscribe, lakini pia kuwa nasi siku zote. Asante mpaka wakati mwingine. Bye bye kwa sasa.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.